Kuna swala la vyombo vya ulinzi wa usalama ambavyo kazi yao ni huduma, lakini tumevielekeza kwenye sura ya kijeshi. Hili nalo itabidi tukae, tulifanyie kazi, tuchambue vizuri na lifanyiwe kazi, twende vile vyombo vinavyotakiwa kufanya kazi kama sheria ilivyoviunda. Matumizi mabaya ya madaraka, viongozi tuko hapa. Viongozi tuko hapa kwa upande wa serikali, lakini kweli upande wa siasa tunakwenda extra mile. Sasa hili nadhani kwanza ni elimu na hiyo change of mindset, lakini nadhani pia inabidi litungiwe sheria kwa wale wanaoingia kwenye maeneo sio ya kwao na wenyewe washughulikiwe vipi. Kwa hiyo hili tunaona ni kweli kuna matumizi mabaya ya madaraka. Wakati mwingine kesi genuine kabisa iko kwa DPP, lakini DPP atapigiwa tu simu, futa hiyo kesi. Na kwa sababu ana uwezo wa kufuta kesi bila kutoa sababu na ameshapigiwa simu, anafuta hiyo kesi. Kwa ukute ule udhaifu, uovu ambao ile kesi ilishtakiwa kwayo, huo udhaifu unaendelea. Lakini anayefutiwa kesi naye kujiona kwamba atanigusa nani bwana, futa kesi, kesi zinafutwa. Ziwe zozote zile za uhalifu, za kodi, za nini, zinafutwa, uhalifu unaendelea. Kwa hiyo hapa napo pana udhaifu, lazima uangaliwe vizuri.